Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Na akasema amefunga mjadala wa kuhusu na swala la Lissu IGP Simon Sirro. Leo Kangi Lugola anasema hawakuwa na sababu ya kutuma watu kwenda nje ya nchi. Maana anataka kutuambia kwamba IGP alikuwa anadanganya au yeye ndo anadanganya. Lazima tuambie kati yao nani anadanganya. Kwa nini swala hili limekuwa na kizungumkuti cha namna ya kulishughulikia? Kwa nini? Lakini mnakumbuka baada tu ya tukio lile, spika akiwa anatangaza hilo tukio bungeni, aliwaambia wabunge wasiwe na mashaka, hili ni tukio baya kuwahi kutokea. Lakini akasema wasiwe na mashaka kwa sababu Dodoma iko salama. Sasa mimi najiuliza, na lazima tujiulize kama Watanzania, kama spika anasema ni tukio baya kuwahi kutokea, lakini wabunge wana uhakika kwamba Dodoma iko salama, kama serikali haijui aliyefanya tukio hili ni nani, spika anakuwaje na uhakika kwamba Dodoma iko salama? Huo uhakika anautoa wapi? Yaani kwamba ni tukio baya, hawajui nani kalifanya, limetokea, hawajamuona aliyefanya, lakini spika anawahakikishia wabunge bila kuwapa mbunge mmoja mmoja ulinzi. Maanake angekuwa amewapa ulinzi kila mbunge mmoja mmoja, angesema kwa sababu nimewapa ulinzi, tuna uhakika mko salama. Anawaambia mko salama huku hajui nani kampiga risasi Lissu. Maana yake ndio maana tunasema lazima wawe wanajua ni nani alifanya hicho kitendo. Kama hujui, huwezi kuhakikishia watu usalama juu ya jambo ambalo hulijui. Kwa nini kwenye swala hili kumekuwa serikali badala ya kuchunguza imekuwa ikijilinda? Imekuwa ikijilinda, na mifano ya kujilinda ni hii hapa. Mnakumbuka Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani alisema ile Toyota Premio ambayo Lissu alisema ilikuwa inamfuatilia na zikatolewa namba zake. Mwigulu akasema wamechunguza, wamegundua kwamba ile gari iko Arusha na haijawahi kufika Dar es Salaam. Kwa akijaribu kukanusha kwamba sio gari ilikuwa inamfuatilia Lissu. Na sisi tuliwahi kuuliza na lazima turejee kuuliza na watuambie, hivi polisi wana chombo gani cha kupima gari wakajua hili gari haijawahi kufika Dar es Salaam, hili gari haijawahi kufika Mwanza, hili gari haijawahi kufika Mbeya, hili gari haijawahi kufika Dodoma? Wana chombo gani cha kupima hayo magari? Kwa sababu kama hilo gari liko Arusha, walimkamata mwenye gari akawaambia je kufika Dar es Salaam, na wakaaminije kwamba je kufika Dar es Salaam? Wamepeleka kesi mahakama gani ambayo ikamwakwiti yule mtu kwamba hajawahi gari ile kufika Dar es Salaam? Kwa nini wanajibu kwamba lile gari haijawahi kufika Dar es Salaam? Hilo gari unaweza ukalisemea haijawahi kufika Dar es Salaam kama ni gari lako mwenyewe na unaliendesha wewe toka siku umelinunua, unaweza ukasema hivyo. Hilo gari lilikuwa la Mwigulu. Lazima atuambie kama ni la kwake, aseme hili gari ni la kwangu, halijawahi kufika Dar es Salaam. Kama ni la mtu mwingine, unajibuje kwamba hili gari halijawahi kufika Dar es Salaam? Una chombo gani? Na kama wana chombo hicho chenye uwezo huo, kwa nini chombo hicho hakijatumika kugundua Nissan iliyokuwa nyumbani kwa Lissu saa 7 mchana siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017? Kwa nini hicho chombo hakijatumika? Lakini mnajua RPC wa Dodoma aliwahi kusema wamekamata Nissan nyeupe 8 Dodoma. Tukauliza hizo Nissan hazikuwa na wenyewe, hazina wamiliki? Kwa sababu kama Nissan umekamata, unasema kukamata magari, husemi watu uliowakamata wenye hayo magari, unasema kukamata magari na hayo magari yakayeyukia gizani, hayajawahi kusema yalikwenda wapi na yalikuwa ya kina nani. Kwa nini hili swala limekuwa na kinga ya serikali? Kwa nini uchunguzi wa hili swala una kinga ya serikali? Kwa nini serikali inatoa majibu badala ya watuhumiwa? Kwa nini watu wakionyesha kuhisi kwamba huyu anahusika, kwa nini serikali inakria watu bila kuwapeleka mahakamani? Sasa akisema waziri wa mambo ya ndani jana anasema Lissu ametelekeza kesi yake. Maana yake kwa maneno yake ni kwamba mpaka Lissu awepo ndo uchunguzi ufanyike. Ndo anachotaka kutuambia.
Kwamba bila Lissu kuwepo uchunguzi hauwezi kufanyika. Lissu akiwepo ndio mwenye kesi, ndio uchunguzi utafanyika. Sasa hebu tuwape mifano ya uchunguzi ambao umefanyika bila waathirika kuwepo, kwa sababu ni kazi ya serikali, ni kazi ya jeshi la polisi kuchunguza tukio bila kujali aliyeathirika, aliyeumia yupo au hayupo, amekufa au yuko hai, ni kazi yao. Na Lissu hahusiki kwenye uchunguzi kama ambavyo waathirika wengine wengi hawahusiki kwenye uchunguzi. Kwa mfano, siku chache ni tarehe 11 mwezi ule ule wa 9, kuna meja general wa jeshi alipigwa risasi. Wale watuhumiwa walikamatwa siku ya pili yake, walikamatwa. Wanataka kutuambia ni yule meja general ndio alieleza ni akina nani waliompiga risasi, ndio akaenda kumkamata. Lakini tunajua Meja General Imran Kombe miaka ya 90 alipigwa risasi akafariki. Hakusubiriwa hadi afufuke aje aseme ni nani amempiga risasi. Watuhumiwa walikamatwa wakapelekwa mahakamani na wakahukumiwa bila Imran Kombe kuwepo. Lakini Zombe alikuwa afisa wa jeshi la polisi, walituhumiwa kuhusika na mauaji ya wafanyabiashara wa Morogoro, mfanyabiashara wa madini. Zombe na wenzake walikamatwa bila yule mfanyabiashara kufufuka aje aeleze, wakapelekwa mahakamani na wenzake na Zombe walikuwa wanashtakiwa nao walihukumiwa bila yule mfanyabiashara kufufuka na kuja kushughulikia hiyo kesi, kama ambavyo Kangi Lugola anataka kufanya hii kesi ni ya Lissu na Lissu ameitelekeza, kwa maana hiyo polisi hawezi kuchunguza. Kwa maana yake Lissu angekufa hii kesi, maana uchunguzi usingefanyika. Ndio anachotaka kutuambia nani Kangi Lugola. Kwa nini kesi ya Lissu mpaka Lissu awepo? Kwa nini kesi zingine zinaweza kuchunguzwa bila wao kuwepo? Kwa nini? Na ndio maana tunataka haya majibu wayatoe. Kadiri wanavyojaribu kufanya propaganda ya kufanya Watanzania wawaamini, ni lazima wajue kwamba Watanzania wanaoambiwa haya maneno wana akili timamu. Watanzania sio vyombo vya serikali. Wana akili, wanauliza kwa wapate majibu ya haya maswali. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, anachotaka kutuambia Kangi Lugola, kumbe hawajachunguza kupotea kwa Beni Saanane kwa sababu wanasubiri Beni Saanane arudi aje atoe maelezo ndio wachunguze. Ndio anachotaka kutuambia. Kwa kumbe Kangi Lugola anachotuambia, anataka kutuambia kwamba Azory hawatachunguza kesi yake mpaka arudi. Ndio anachotuambia Kangi Lugola. Kwa kumbe anataka kutuambia Kangi Lugola kwamba miili iliyokuwa inaokotwa ikielea kwenye fukwe za Coco Beach haitachunguzwa mpaka hao marehemu warudi. Ndio anachotaka kutuambia Kangi Lugola. Lakini kama huo ndio msimamo wa serikali, wanataka wadhurika, waathirika wa mateso haya mpaka warudi ndo wachunguze. Kuna waliyerudi, mbona hawajachunguza? Kuna waliyerudi. Hivi Mo Dewji si alitekwa? Si jeshi la polisi lilitangaza sana? Si amerudi? Wameshachunguza, wamempata aliyemteka. Kwa sababu kama ni kurudi ndio huko amerudi. Mbona wako kimya? Hivi Roma Mkatoliki si alirudi? Si alitekwa? Akakaa, akarudi. Kama kurudi kwa mwathirika ndo kunasaidia jeshi hili la polisi la Tanzania kufanya uchunguzi wa matukio, waliyerudi hao uchunguzi wao uko wapi? Ili tuseme kwamba kumbe Lissu akirudi uchunguzi utafanyika. Waliyerudi akina Roma Mkatoliki, akina Mo Dewji, waliyerudi uchunguzi uko wapi? Mbona hatujauambiwa? Sasa kimsingi haiwezekani serikali Yenye wajibu wa kulinda usalama wa raia na mali zao ikawa inakwepa wajibu wake wa kuchunguza uhalifu. Inakwepa wajibu wa kuchunguza uhalifu, wakati huo huo inajaribu kuwatumainisha Watanzania kwamba nchi iko salama. Ni mambo mawili. Aidha wakubali kwamba nchi haiko salama, kwa sababu kama wanayefanya matukio mabaya haya hawajulikani, nchi haiwezi kuwa salama, kwa sababu hawawezi kuhakikishia usalama wa Tanzania. Lakini la pili, kama wanahakikishia Watanzania kwamba nchi iko salama, basi watuambie wanawafahamu wanayefanya haya matukio. Haiwezekani wakawa hawawafahamu na hawajui watafanya lini matukio haya, wakawahakikishia Watanzania kwamba wako salama. Kwa sababu wanayefanya matukio hawajulikani, lazima waseme nchi haiko salama. Na kama wanasema iko salama, lazima wawe wanawajua wanayefanya matukio haya ya kina nani, na ndio wanaweza kuambia watu wengine wote kwamba mko salama, kwa sababu mimi najua ni nani atafanya nini lini. Hayo mambo mawili tu. Hawawezi kuwa tofauti na hayo mambo mawili. Ni either wanajua anayefanya, ndio maana wanasema iko salama, au kama hawawajui kweli, then nchi haiko salama. Ni mambo mawili. Lakini polisi hawajawahi kuwa na nia ya kuchunguza swala hili, kwa sababu kwenye utaalamu wa mambo ya kijeshi kuna kitu kinaitwa ballistic analysis. Ballistic analysis ni kuanzia kwenye kitu kinaitwa firing pin kule ndani ambako risasi inakaa. Ukikamua trigger, ukitegua ule mtambo wa kufanya risasi iondoke, kuna pini ambayo inaenda kugonga ile risasi kwenye kitako ili baruti ilipuke, ili risasi itoke. Sasa ballistic analysis inafanywa na jeshi la polisi, inaweza kufanywa na jeshi la wananchi. Wangekuwa na nia ya dhati ya kuchunguza mahali alipopigiwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.